Karibuni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema. Tunaendelea na kitabu cha Mathayo 4 na leo tutakuwa tunaendelea na Mathayo 4. Imegawanywa kwenye sehemu mbili. Tutasoma Mathayo 4:23 mpaka 31 na pia tutamalizia na 32, sorry, mpaka 37 na nitamwomba dada Joyce atatusaidia kusoma. Na kwa wale ambao hamkuwepo, ningependa tu kutoa recap kidogo kuhusiana na tulipo. Tuko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na tunaona kwamba kwenye Matendo ya Mitume 1 ile mpaka tukiendelea 8 mpaka 3 tunaona kwamba ni ukuaji wa kanisa la Jerusalem. Hapo ukuaji hapa kwa sababu tunaona kwamba baada ya kusubiri na kuomba na kujazwa na Roho Mtakatifu, tunaona kwamba Roho Mtakatifu anashuka wakati wa Pentekosti na kuwajaza Roho Mtakatifu na wanaongea kwa lugha tofauti. Kwa hivyo katika siku hiyo hiyo baada ya Roho Mtakatifu kushuka, tunaona kwamba watu waliongezeka zaidi ya watu 3,000 na tunaona kwamba kanisa la kwanza linaanza kuundwa kwa sababu baada ya Yesu kuondoka aliwaacha tu mitume wale walikuwa mitume 11, lakini baadaye wakaja wakamuongeza mwingine. Kwa hivyo tunaona hiyo progression nzima, jinsi shughuli nzima baada ya Yesu kuondoka, baada ya Yesu kupaa, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Baada ya hapo tunaona kanisa linaanza rasmi, na pia tunapoendelea kwenye Matendo ya Mitume 2 tunaona kwamba jinsi ambavyo Petro na Yohana baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wamekuwa na ujasiri na wanahubiri Injili na wanaenda kumponya yule kilema. Na baada ya hapo tunaona kwamba miujiza inaanza kwenye Mathayo 3, kwenye Matendo ya Mitume 3. Tunaona kwamba huyo kilema ambaye alikuwa mgonjwa, ambaye alikuwa wa miaka 40 anaponywa. Alafu sasa baada ya kuponywa sasa, alafu wanamhubiri Yesu, wanaulizwa mmemponya kwa nguvu gani, wanaelezea. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye Matendo ya Mitume 4 sasa upinzani rasmi unaanza. Tunaona kwamba baada ya hawa Petro na Yohana kumponya na kuulizwa na baraza, wakakamatwa na wakaachiliwa, wakaambiwa kwamba nendeni na msihubiri tena huyu, msihubiri tena. Lakini wao kwa sababu bwana sisi tutaendelea kuhubiri kwa sababu sisi tunamtii Mungu, hatumtii mwanadamu. Hatuwezi kunyamaza kwa kile ambacho tumesikia na kuona. Haya. Alafu na kingine tunaona kwamba katika tulipotoka kwenye hiyo Mathayo Matendo ya Mitume tuliofanya wiki iliyopita, tunaona kwamba kama hiyo Matendo ya Mitume, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na kote katika Judea, Samaria na hata mwisho wa dunia. Kwa hivyo hapa tunaona kazi imeanza rasmi. Tunaona kwamba Petro na Yohana wanavyokuwa majasiri, wanavyoitwa pale barazani, hao ni watu ambao wanakumbuka kwamba ndio waliomfanya mpaka Yesu akasulubiwa, lakini walikuwa na ujasiri, hawakuwaogopa, kwambia sisi tutaendelea tu kufanya kazi. Alafu tunaona kwamba nguvu na mamlaka ya Yesu, kwa sababu ile kilema ameponywa kwa jina la Yesu na nguvu na mamlaka ya Mungu. Alafu tunaona pia upinzani pia unatokea hapo. Tunaona hilo baraza jinsi ambavyo hawakupenda jinsi Yesu alivyokuwa anahubiriwa, kwa sababu huyu wakumbuke ni yule ambaye walimuua na walisema kwamba kaibiwa, walikuwa hawamwamini, lakini sasa amerudi, amefufuka. Kwa hivyo ule uongo wote walikuwa wanasema na ubaya wa Yesu wote, yani unakuta kwamba walichosema sicho, yani kinarudi kuwa haunt, yani walichosema sicho, tunaona kwamba kinabadilika. Kwa hivyo yani wanahofia kwamba yani kama hao wakiwa kama Yesu, yani watatuharibia kazi, watatuharibia biashara, credibility yetu itapotea. Kwa hiyo tunaona mambo yanayoendelea kufanyika humo ndani. Na kingine tunaona kwamba yani huyu mtu wa miaka 40 aliyeponywa, kwamba yani watu wote walikuwa wanamfahamu. Kwa hivyo watu hawezi kusema kwamba huu muujiza sio wa kweli ama wameufake, kwa sababu huyu mtu alikuwa naye miaka 40, walikuwa wanamuona walivyokuwa wanaenda hekaluni. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mungu anazidi kudhihirisha nguvu yake na mamlaka yake, na kile watu wanaanza kuamini kwamba kile Yesu alichokuwa anasema ni cha kweli na sio cha uongo. Na pia tunaona kama nilivyosema, na utii unaendelea hapo.
Kwa hivyo dada Joyce, naomba utusomee hiyo hapo ya leo
Okay, nitasoma mstari wa 23 mpaka wa 30. Yeah?
mpaka 31.
Okay. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wameshauriana pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika hold on. Pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wao mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa, Bwana, viangalie vitisho vyao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale palipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Amen. Umejimute Darazia?
Okay, asante dada Joyce, naomba endelea moderator.
Okay. Basi kama tunavyofanya siku zote, naomba mwenye point ya kuchangia tunanyoosha mikono, na ambaye hawezi anaweza akajifungua akaongea. Karibuni. Karibu Sister Victoria, then dada Jeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi pointi yangu iko katika hiyo mistari ya kwanza wa 23 na wa 24, lakini nikianza mstari wa 23 mwanzoni hapo anasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao. Nimeangalia hiyo sentence kwamba wakaenda kwa watu wao, na ikanikumbusha kitabu cha Mathayo tulivyosomaga Mathayo huko nyuma, tulimuona Yesu yani anaposema watu wao ni kama your fellow believers, ndugu zako. Lakini hapa tukisoma kitabu cha Mathayo mstari wa sura ya 12 mstari wa 50 inasema that for whoever does the will of my Father in heaven is my brother and my sister and my mother. Kipindi Yesu anatafutwa, akamwambia mamaka anakutafuta, ndugu zako anakutafuta. Alitaka yani kuwaambia watu kwamba ndugu zangu ni kina nani, wale ndo ndugu zangu. Na tunawaona hapa hawa watu walipofunguliwa waliwatafuta ndugu zao, lakini kuna kitu najifunza hapa kwamba ukiwa kwenye crisis, kitu ambacho shetani huwa anataka ni isolation, ukae kivyako vyako, umeona? Lakini hao walikumbuka kwenda kwa ndugu zao, to their fellow believers. Na naamini shetani huwa anatumia hiyo strategy. Nimeona wakati kipindi cha COVID ame isolate watu. Kipindi cha COVID, ile isolation ilifanya watu wamekuwa mental, wamekuwa crazy to the point sasa hivi watu wengine hawamjui Mungu kwa sababu hiyo tu isolation ya kipindi hicho tuliokaa kwenye kipindi cha COVID imenikumbusha hapa, lakini naangalia watu akili yao, yani Roho wa Mungu aliwatuma kwamba mnatakiwa mwende mkutane na your believers, na tukikutana na ndugu zetu, tukikutana na watu ambao tuna nia mamoja, tunapata encouragement, tunapata strength. Hata kama una uwezo wa kuomba, wale watu watakuencourage, si ndio? Eh? Alafu kitu kingine wakashare, na tunaona wanashare vitu ambavyo waliambiwa.
Umeona? Na hii ni njama ambayo shetani huwa anaitumia. Wewe ukiwa unaenda through crisis, atakwambia fanya siri siri sirini mpaka watu wanakufa, unajua. Lakini ukishare na ndugu zako hata kama sio maombi, mtu atakupa akili. Kuna wisdom pale ya mtu mwingine ambayo wewe unakuwa ujui, si ndio? Eh? Alafu kitu kingine pia katika mstari wa 24, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema. Kuna mambo mengi pale waliyasema, lakini mimi nataka kuongelea the advantage of corporate prayer. Tukiomba tukinia mamoja na tukiomba pamoja, kuna advantage, mnajua eh? There's power tukiomba pamoja, si ndio? Eh?
Yeah.
Na tukiomba pamoja kama mwili ina kwanza, advantage ya kwanza huwa inaunganisha mwili wa Kristo, tunakuwa united tukiomba pamoja, si ndio? Tukisoma Roman 15:5 na 6 imeongelea united, jinsi kanisa linavyounganika kwa maombi ya pamoja. Pia huwa inajenga kuimarisha wale wanaoshiriki. Unaona tu, ukisoma Hebrew 10:12 inaongelea jinsi tunatakiwa tusineglect yale maunganiko. Do not neglect the assemblies of fellow, like one another. Lazima tuwe pamoja kwa kuomba, si ndio? Pia kuna mtu mwingine anasemaga, kuna watu unasikia wanasema mimi sijui kuomba, mimi sijui kuomba. Mimi ninaamini kwamba huwezi ukajua kuomba kwa kujifunza tu kwa jinsi tunavyosoma vitabu, au kuna mtu anasema kwamba tunajifunza kuomba tukiomba. Unapoomba ndo unavyojifunza kuomba, si ndio? Kwa hiyo utajifunzaje kuomba? Ni kwa kuomba na kwa kukaa na wale waombaji. Ukiwa yani, if your desire to stay with the fellow believers ambao ni ma prayer warriors, you pray, unajua eh? Alafu maombi ya ushirika yanaimarisha imani zilizozoofika, si ndio? Kwamba tukiwa tunaomba hatutumii maneno yetu, tunatumia neno la Mungu. So when we pray by using the word of God, maneno ya Mungu yanatuambia katika Roman 10:17 anasema faith comes by hearing and hearing by the word of God, si ndio? Unaposhiriki na watu wengine katika kuomba na tunapotumia neno la Mungu, imani yako inaongezeka. Amina, ngoja niachie hapo.
Amen. Ubarikiwe sana dada Victoria. Karibu Jenny, then Sister Belinda, then Rebecca.
Fiwe.
Karibu. Amen.
Ya, mimi kuna kitu hapa kimoja nimejifunza, yani kwamba hawa pamoja ni walitafuta, yani kwamba walimtafuta Mungu kama dada Victoria huko ameshasema, lakini nataka niongelee tu hapa kidogo kwenye baadhi ya mistari, ni kwamba tunapokuwa na prayer point, unapomtafuta Mungu, je, hoja zako zina nguvu au unaenda tu kwa malalamiko? Ukiangalia hawa kama Mungu, sikumbuki ule mstari gani ambao unasema njooni na hoja zenu zenye nguvu tusemeshane, sijui tusemezane, something like that, kama mtu anakumbuka huo mstari. Hao wamekuja na zile yani hoja zao za nguvu, wanajaribu kumwambia Mungu, na hapa ukisoma praise zingine unaona kabisa yani kwamba wanamwambia hata kama kuna sehemu nimeona kwamba kuna yani kama shauri lako wewe, yani kama mapenzi yake yeye, umeona? Kwa hiyo sasa na sisi tunavyoenda kwenda kuomba tukumbuke ni kitu gani tunaenda kuongea na Mungu, yani kwamba tusiwe katika upande wa lawama. Na hapa tu ukiona kama hapo katika mstari kwamba walipata nguvu, ile sehemu ilitikisika, Roho Mtakatifu iliwajaza zaidi ya kwenda kupambana na ile kitu. Tukiangalia hivi vitu tunavyojifunza, Mungu alikuwa na uwezo wa kuvivusha yeye mwenyewe kama vitaka, lakini tu akawaweka duniani wapambane navyo leo. Sasa mimi na wewe tunavyoandaa yale maombi yetu, yana hoja au yanakuwa tu yani yamebeba tu lawama au yamejaa vile vitu vidogo vidogo? Kwa sababu hapa wameenda katika mtiririko, wanamwambia Mungu, angalia vile vitisho walivyoviweka. Herode na Pilato wamefanya hivi na hivi, umeona? Lakini vyote walivyokwenda, mwisho wa siku Mungu akaona nini? Akawajaza zile Roho Mtakatifu. Kwa my point, kabla sijaenda kuchanganua, mtaacha wengine waongelee, lakini kuna mistari mingine imenigusa. Nataka niongelee tu katika swala la prayer point. Wewe unavyoweka maombi yako, wewe unavyopita katika shida, wewe unavyopita katika majaribu, wewe unavyopita katika, so sometimes sio katika majaribu, unavyokuwa unaiombea huduma yako au kusudi lako la Mungu ulionalo ndani yako, do you put that strong reason au tu unakuwa unawekaweka tu imadi tu unapita kwa vile umeomba? Hiyo ndio mimi kitu nimekiona. Karibu mwingine, mimi nitarudi tena.
Amen. Karibu Dr. Belinda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Pointi zangu haziko mbali sana na waliotangulia kuongea. Kuna kitu ambacho nilijifunza kwenye mstari wa 24, kuangalia ile reaction yao baada ya kuelezewa yaliyokuwa yametokea. Nikakumbuka la Mungu linatuambia hapo walipaza sauti zao kwa Mungu. Nikakumbuka mstari ule wa Zaburi 121 kwanza na wa pili, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mara nyingi tunapokuwa tumekutana na changamoto mbalimbali, kawaida kama binadamu, mara nyingi unajikuta unaanza kutafuta labda fulani atanisaidia, labda fulani atanisaidia, badala ya kumwangalia Mungu. Maanake hapa mtunga Zaburi anasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hawakukimbilia kwa mwanadamu, maanake wangeweza kusema ngoja tumtafute labda askofu wao, au maanake waliokuwa wamewaletea hizi ishu ni wakuu wa makuhani na wazee. Wangeweza kusema ngoja tumtafute askofu, ngoja tumtafute fulani, au nina connection na mtu fulani anaweza akanisaidia. Mara nyingi kama binadamu, that is our first reaction. Tukikutana na changamoto, unaanza kutafuta nina connection gani ili yule mtu anisaidie, lakini kumbe tunatakiwa tumwangalie Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi. Na ndio hata wao walipoanza kuomba walianza kumtaja Mola ambaye ameumba vitu vyote. Na katika alichokuwa amekiongelea dada Victoria, pia nilikuwa na hiyo pointi, mstari ambao mimi niliokumbuka zaidi ulikuwa unatoka kwenye Mathayo 18:19. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, tena anawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Na tunaona immediately Mungu aliwajibu, kwa sababu pale mahali tunaambiwa palitikisika, wakajazwa Roho Mtakatifu, na walikuwa wanamuomba Mungu awape ujasiri. Na tunaona hapo Mungu, neno la Mungu linasema wakaanza kunena, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hii point ya umoja katika prayer, maanake tunaambiwa walimpazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. It's a very strong thing, na mara nyingi ukiangalia ukiwa na prayer partner ambaye mnaelewana, mkawa mnapatana na kila mmoja anaheshimu muda mnaokubaliana wa kuomba na nini, mara nyingi utaona kuna like upinzani mkubwa unatokea ili msiweze kukutana at that point in time. Hata katika maombi haya ambayo tunakuwa wengi, utajikuta tu mara nyingi mara umesahau, mara kuna kitu fulani kimetokea, kwa sababu yule mwovu anajua there is power in corporate prayer. Kwa hiyo sometimes unaweza usiwe ukaweza kujumuika na watu wengi, lakini if you can find one partner ambaye utakuwa naye mkiweza kusogeza hoja zenu kwa Mungu. Amen.
Amen. Barikiwe sana Dokta. Karibu Rebeka, then naona Victoria amenyosha tena, alafu na dada yu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen. Mimi pointi yangu moja nataka tu kujazilizia ambapo amepazungumzia Sister Jane umuhimu wa kuomba kutumia, sio tu kwamba tunatumia hoja, yaani maneno yetu kama maneno yangu mimi hayana nguvu yoyote ile, isipokuwa neno langu likiwa backed up na neno la Mungu ndipo panapokuwa na nguvu. Na tunawaona hawa wana quote nani, wakati wanaomba kupitia Zaburi ya pili ambayo inayozungumzia why do the heathen rage. Hiyo ni Zaburi ya pili. Kwa hapa tunaona umuhimu wa kuwa na neno la Mungu kujaa mioyoni mwetu, sio tu kama hivi leo tumekutana hapa katika neno hili ambalo tunalisoma, katika mistari tunayoisoma, tunatakiwa tuwe na uwezo wa ku bring out ili neno iwe hoja mbele ya Mungu kwamba Mungu ulisema hivi, neno hili lilisema hivi. Lakini vile vile nimeona jinsi ambavyo Mungu amewapa maarifa kupitia Roho wake Mtakatifu kwamba wanaona huo mstari niliuelezea ni mstari wa hapo nani hapo juu kidogo ambapo anasema why do the heathen rage, lakini vile vile unawaona kwamba katika mstari wa 26 ambayo ni hiyo Zaburi ya pili inaelezea kwamba huu upinzani ni against the Lord and against his Christ. It's not about us. Upinzani wote tunaokutana nao sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Kristo. Watu hawaitaki nuru, neno la Mungu linatuambia katika Yohana, watu hawaitaki nuru. Lakini kingine ambacho nimekiona ni mstari wa 29, umuhimu wa kuwaombea watumishi wa Mungu.
Unajua watumishi wa Mungu ndio kama hapa tunaona hawakukamatwa makutano, hawakukamatwa kila mtu, walikamatwa wale ambao walikuwa Mungu amewaweka ili wapate kuwahudumia. Na hata sisi tunapokuwa na wachungaji, tunapokuwa na watu wanaotuhudumia, ni muhimu sana kuwaunganisha, kwa sababu wao wanaweza wasipate physical attack but wakapata spiritual attack. Wapo watumishi wengi sana baada ya kuombea watu, zile attack za yule mtu zinahamia kwao. Unakuta mtumishi alikuwa hana shida labda kwenye familia, amemwombea mtu ambaye ana shida ya familia, familia yake inaanza kuwa attacked au watoto wake wanakuwa attacked. Lakini hapa tunaona katika mstari wa 29 wakiwaombea kwanza wale watumishi kwamba Mungu awape boldness na kuongea neno la Mungu. Unajua vile vile kuongea neno la Mungu linahitaji roho wa Mungu na msaada wa Mungu. Sio kila mtu anaongea neno la Mungu. Watu wengi wanaongea neno ambalo linawa please watu, neno ambalo ni nzuri kusikika kwenye watu, kuambia mtabarikiwa, mtapata magari, mtapata nini, lakini kumwambia mtu acha dhambi, that needs boldness, need the spirit of God. Kwa watu tunaombea watumishi wa Mungu sana sana sana, Mungu atusaidie. Cha mwisho ambacho nimekiona ni mstari wa 32, mstari wa 32 inasema kwamba
Rebeka, hatujafika 30.
32 hatujafika darling.
Sorry, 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 kila mtu, okay, I do apologize. Okay, mstari wa 30 inasema waliomba kwamba mkono wa Mungu uwe juu yao ili visifanyike sign and wonders.
Okay.
Those are the things, yani katika prayer points ambazo tunatakiwa mara kwa mara tuwe tunaomba, tukiwaombea watumishi wa Mungu, hata tukiomba sisi wenyewe tunapoenda kushuhudia kwamba Mungu mkono wake uwe juu yetu na Mungu aonyeshe sign and wonders, kwa sababu sign and wonders are for unbelievers, na most people believe after seeing the sign, after seeing the wonders of God. Juzi nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa anasema alimhubiria mtu tu kidogo tu, akamwambia, "Can I pray for you?" Yule mtoto akasema hivi, akamwambia, "What's the point of praying for me? Kwa sababu mimi namtafuta Dani." Akamwambia, "God can do something." Akamwambia, "What do you want God to do?" Yule kijana akasema, "Naomba uniombee Mungu mama yangu anipigie simu." Aliachwa na mamake akiwa mdogo. Yule akamwambia, "Is that all you want from God?" Yes. Akaomba na kuamini straight away, anamaliza amen, mama yule mtoto kapiga simu, yule mtoto pale pale kawa converted to a Christian. So these are the things that we need to pray that God may your sign and wonders ziende pamoja na mimi. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Karibu Victoria,
Asante moderator, naona pointi zangu zote zimeongelewa.
ubarikiwe. Karibu Daiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi hapa kuna kitu nimeona pia, sipishani sana na ndugu zangu wametangulia. Hapa tunaona kwamba wanaanza kuomba kutoka kule kwenye Zaburi, lakini hapa ukitaka kuja kuangalia walikuwa wanataka wanamwita Mungu afanye nini? Na pia si labda tunapoona maadui zetu, tunapoenda mbele za Mungu, labda maadui zetu, labda tunaona labda wametutisha, labda tunaona kwamba wanatufanyia ndivyo sivyo, tunaona kwamba labda wanatuzuilia njia zetu, tunapiga magoti tunaomba Mungu, lakini tunataka Mungu aje afanye nini? Lakini wenyewe tukiangalia hapa ile namba 28 wanamkumbusha Mungu, Mungu walifanya vile, lakini wewe yalikuwa ndo mapenzi yako wewe vile. Kwa maana hapo Mungu hata kama amekuja kama hakimu, haji katika kuhukumu walichotaka wao, kwa sababu wale waliwatisha kwa sababu ya kwa ajili ya jina la Yesu na ile miujiza ambayo ilikuwa inafanyika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanataka kumwambia Mungu sisi kwamba nguvu zetu kwanza zimepungua, ujasiri umepungua, na wametutisha ili ujasiri upungue, ili nia yao jina la Yesu isiendelee kuhubiriwa na wala miujiza isiendelee kufanyika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wenyewe wakamwambia tumetishika na hatuna ujasiri tena, tunachotaka sasa uendelee kufanya miujiza kwa hilo jina la Yesu ambalo wao wanalikataa lisihubiriwe, ambao wao wanakataa chochote kisifanyike kwa jina hilo kwa sababu ya hofu wanayoona wao. Kwa na sisi katika labda wakati mwingine tunaweza tukakutana labda na vita makazini, labda wakati mwingine labda kwa jinsi ya neema Mungu amevyotujalia, labda unakuta labda unakuwa na juhudi nyingi kushinda labda wafanyakazi wengine. Kwa hiyo labda Wengine watesi wanaweza kainuka tu wakakuletea vita na sababu wakataka kuzuilia, wengine wanaweza kataka ufukuzwe kazi, wengine wanaweza kafanya hivi na vile na furugu na vurugu. Na sisi tukumbuke pia wanapotutisha kwa namna yoyote, labda unaweza kuwa na bosi ambaye labda anakutisha kwa sababu labda imani yako, anaweza akakutisha labda kwa jinsi ya vipawa Mungu amevyotupatia. Na sisi tunapoenda mbele za Mungu, Mungu atusaidie tukumbuke pia, tusiende kwa vile kwamba tunataka Mungu aje ahukumu, bali tuende mbele za Mungu atutie nguvu pale ambapo labda tunaona tumetishika, atutie nguvu. Kama tulikuwa tuna juhudi, basi Mungu atuzidishie ili tuwe na juhudi mara mbili ya vile. Kwa kuendelea kufanya hivi, yule adui hata vita yake itapungua na Mungu hataweza kuhukumu. Maana pia Mungu anataka watu wote waokolewe. Ikiwa angekuja pia kwa ajili ya kuwahukumu wale, kwa maana neno la Mungu isingeweza kuendelea kama vile ambavyo ingeendelea, na jina la Yesu lilizidi kutangazwa kwa jinsi hiyo. Na Mungu tunaona kweli walivyomaliza tu kuomba, na pia Mungu tukaona jinsi alivyoweza kujibu maombi yao kwa nguvu, na Mungu aendelee kutubariki. Asante.
Amen. Ubarikiwe Dayua. Karibu Jeni.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi jamani kwenye sitoenda mbali sana na ndugu zangu mmeshaongea, lakini kuna kitu kimoja mimi nataka nikisisitize tunapokuja kwenye swala hili la kwenye neno la ujasiri. Yaani neno la ujasiri tunaona yani kwamba ili uweze kuvuka kitu fulani au uweze kutenda kitu fulani ni ujasiri unatakiwa ufanye nini? Ufanyike. Na ujasiri saa nyingine kutokana na mapito au kuna kitu fulani unataka kukifanya. Labda nikupe tu mfano, unaweza ukaambiwa nenda kahubiri sehemu fulani ambayo ni eneo linajulikana kabisa wachawi, na ushasikia kabisa watu wakienda kuhubiri pale au wanaokaa pale wanajikuta wako nje. Ile inahitaji ujasiri, na ule ujasiri unakuwa sio wa kibinadamu, unakuwa ni ujasiri wa kimungu. Kwa hiyo na sisi tunavyoenda kuendelea kumtafuta Mungu, tuendelee kumwambia Mungu atupe ujasiri pale tunapoona kwamba hatuwezi kufanya, lakini kwa ujasiri wa Mungu tunaweza. Hilo ni la muhimu sana. Nataka kumwangalia Joshua, Mungu alivyokuwa anamwambia usiogope, huyo na moyo wa uhodari na ushujaa. Kwa hiyo sasa na sisi tusichukulie tu hili neno la kirahisi rahisi, kwa sababu kuna muda mwingine tutakutana na kitu ambacho nakiona bila ujasiri huwezi kuvuka. Na most of the time tunakuta saa nyingine kuna vitu tunavishindwa kwa ajili ya hii ujasiri. Alafu kuna point namba 28 ambayo kwenye 29 hiyo hiyo, sorry, kwenye 29 hiyo tunaona hata Daudi alivyokuwa anaenda kupigana na Goliathi. Ndio alikuwa anatumia jina la Bwana, lakini tayari ndani yake alikuwa na ujasiri. Hata kaka yake alimjibu tu kwa ukejeli, akamwambia Bwana wewe rudi nyumbani, lakini tayari moyoni mwake alikuwa na ujasiri. Na hii point namba 28 inaposema mstari wa 28, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia toka zamani yatokee. Sasa hapo mimi nilivyoelewa mimi, sijui kama nitakuwa sawa, yani mapenzi yake yale ambayo ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata na sisi wenyewe tunapokuwa tunaomba au tunapita kuna sehemu, kuna muda kuna vitu tunavitaka kwa jinsi yetu tunavyoviona sisi, lakini yale makusudi ya Mungu au mashauri yake ya Mungu mwenyewe aliyoyakusudia yakatendeke. Na hiyo kidogo naweza nikatoa ushuhuda kidogo. Wakati mimi nimemjua Mungu kwenye matatizo. Yaani kuna muda kabisa unaona nilikuwa na force. Kuna mtu alikuwa ananiuliza hivi, je, unataka kufanya kitu fulani? Haya ni mapenzi ya Mungu au mapenzi yako wewe? Na kuna muda mwingine sasa hivi nikikaa nakumbuka kwamba naanza kuamini kwamba hata kuna mambo mengine Mungu alikuwa na delay kuyajibu, alikuwa anataka mapenzi yake yatimie, na ndio sasa hivi unakuta kwamba nakaa hata kumuongelea yeye, lakini kwa vile niliokoka kwa kupitia vile, labda sasa huyu nikimvusha tu hapa hatakuwa sana katika uchachu kwa kumtafuta uso wake. Amen.
Amen.
Mm-hmm.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu Darazia.
Wow, asanteni sana, asanteni sana. Nashukuru kwamba mmeongelea point nyingi tu za msingi. Na mimi hapo napo kabla sijaingia kwenye point zangu ningependa tu kusisitizia kwamba hichi kitu kilikuwa kimeshapangwa. Hii opposition yote hayo kutoka hiyo mstari wa 23 yote walioyasema kwamba walivyokusanyika mataifa, Mungu alikuwa ameshapanga. Kwa hivyo wao walivyoanza kuomba, waliomba tu kwamba Mungu awatie ujasiri, kwa sababu it was, yani hichi kitu lazima kingefanyika. Kwa hivyo wao Mungu awape nguvu tu waweze kufanya kile ambacho wanachopaswa kufanya. Haya, kingine, just to add on these points. Oh, Sasa huyu ni mimi hapa na struggle, nataka kushusha hichi kitu chini hapa ili kisiniwekee usiku. Okay. Ehe. Okay. Okay, tunaona kwamba katika hapa katika hii yote tuliyosoma tunaona kwamba ni kiashiria cha kwanza kwamba tunaona kabisa kwamba yani mateso hii chapter yani tunaona kwamba yani ni mfano wa kwanza kwamba kutakuwa na mateso katika kanisa katika historia. Kwa hivyo tunaona kwamba ndio mateso yanaanza katika church history, na tunaona kwamba Petro na Yohana wanavyokamatwa na kuachiwa, tofauti na Yesu. Yesu alikamatwa na hakuachiwa. Alafu kingine tunaona kwamba mambo yatabadilika kuanzia sasa, yani huu ndio mwanzo tu, yani hapa ndio story, ndio chapter 1 story inaanza rasmi. Tunaona kwamba mambo yatabadilika na watakufa wote na wote watakufa vifo vya mateso isipokuwa Yohana. Kwa mfano tunaona kwamba kwenye hiyo Matendo 5:17 mpaka 45 tunaona kwamba mitume wote watakamatwa na kupigwa kwenye tunapoendelea huko mbele, hiyo Matendo 5 hapo. Alafu tutaona kwamba Stefano naye atapigwa mawe na kundi la watu. Pia tunamwona Sauli ambaye ni Paulo naye atanyanyuka, atawatesa wafuasi wa Yesu huko, wafuasi wa Yesu huko Jerusalem na kwingine kote. Na kingine tunaona umoja katika kanisa, mmesha kuongelea umoja ni very important, kaongelea hapo dada Victoria na wengine. Alafu na kingine kujua neno na kuomba maombi ya uelewa, to pray with revelation. Hapo mmetaja kwamba lazima ujue kuna okay, lazima ujue neno, na unapolijua neno unaomba kwa uelewa. Kwa hivyo unapolijua neno na Roho Mtakatifu anakusaidia, kwa sababu hao walijua kwamba hii sio the first time hichi kitu kinafanyika, lakini this is another time, kwa sababu hapo wamemquote Daudi na katika hiyo Psalms chapter Psalms 2, lakini pia hichi kitu kiliwahi kutokea katika Wafalme wa Pili 19:15 na katika Isaya 37:16. Na hapa tunaona kwamba hichi kitu kilichotokea wakati huo, tunajua kwamba tunaona kwamba ni kipindi hicho, tunaona kwamba wao katika hiyo mfalme Hezekia tunaona kwamba alipitia kipindi hicho hicho. Kuna huyu mfalme anaitwa kuna huyu mfalme anaitwa mfalme Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Yaani katika kipindi hicho yeye alikuwa ni the most powerful mfalme na alikuwa na jeshi kubwa sana. Kwa hivyo alikuja akaingilia kati, akatuma ujumbe kwamba nitakuja kuwa destroy Waisraeli. Akasema mambo mengi kweli, na akawaambia mambo mengine ya kukejeli kwamba msifikiri kwamba huyo Mungu wenu atawasaidia, kwamba mimi nimeconquer people with stronger people ambao walikuwa very powerful. Kwa hivyo naye Hezekia kipindi hicho naye alikuja akaliquote the same words kama jinsi hao ambao wamequote na words hizo hizo ambazo King David naye amequote, kwa sababu naye alijua kwamba mataifa yote walikuwa wamegang kwa ajili ya kufanya nini, kuweza kuwa destroy. Kwa hivyo na hawa pia walielewa kwamba ni katika the same context. Kwa hivyo unapojua the same context na wewe unaomba na uelewa, kwa sababu walivyokuwa wanaomba kwamba Daudi naye alikuwa alipitia situation hiyo hiyo na Mungu alimsaidia, aliintervene. Kwa hivyo na kingine pia tunaona kwamba naye Hezekia akaomba vile vile, akasema, akaomba Bwana, akasema Bwana Mungu wa Israeli, ukaae juu ya makerubi, wewe naam, wewe pekee yako ndiye Mungu wa falme zote za dunia, wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Na hapo kwenye Nehemia hiyo 9:6 anasema, Ezra akasema, ewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe uliyefanya mbingu, uliyefanya mbingu za mbingu pamoja na jeshi lako lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Alafu tunaona pia na Isaya hapo akasema, alafu naomba tu nisome hii ya Isaya ambayo ilinifurahisha sana mimi. Akasema hiyo Wafalme wa Pili hiyo, anasema Isaya akamwambia, mwambie bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo unayoyasikia ambayo watumishi wa mfalme Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia uvumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Kwa hivyo yani, kama ukijaribu kuangalia hii context ya maneno, yani Mungu ameweka, Mungu anajua mambo kabla hayajatokea. Kwa hivyo anajaribu tu kutupa hizi kutukumbusha, kutupa reference kwamba na sisi tukumbuke, kwa sababu hapo walivyoomba, waliomba kwamba Mungu awape boldness, kwa sababu alijua this thing must happen, na aliwapa hiyo revelation kuweza kujua wengine nao walipopitia katika hichi kipindi walifanyaje. Kwa hivyo Hezekia alikuwa anaomba kwamba Mungu akaingilie kati, kwa sababu walikuwa outnumbered, hawana nguvu na there was nothing they could do. Kwa hivyo na hawa pia mitume nao waliomba hivyo hivyo, na tunaomba kwamba Mungu aliingilia. He could not make them not pass through this. Tofauti na hawa nani Daudi, Mungu aliingilia kati, alifanya intervention, na Hezekia Mungu alifanya intervention, lakini na hawa wa mitume lazima wapitie. Kwa hivyo ilibidi hapo context ni kwamba Mungu awape strength. Na kingine tunaona kwamba uasi na ubatili, hii conspiracy ilikuwepo tangu zamani, hapo tumeshaisema hapo. Kingine ni kwamba tunachoona kwamba Yesu alishashinda, kwamba yani majaribu yapo na changamoto zipo, lakini kikubwa ni kwamba tumeshashinda. Whatever we are going through ni kitu ambacho ni common to man na kimepangwa, tutapitia, lakini wote tutashinda. Kwa hivyo hapo inasema kwamba Yesu alishinda, alifufuka kutoka wafu, ameshinda dhambi na kifo, kwamba sisi tutashinda na kwamba despite every changamoto tunayopitia katika maisha tutashinda. Na kingine kwamba tunaona kwamba hapa mmeshasema, actually hapa Rebecca amesema ni kwamba huu adui, na kama huu mstari niliosema ni kwamba walikuwa wanamkataa Mungu, sio wanamkataa wao. Kwa hivyo sometimes tunapoona opposition tusione kwamba ni sisi, lakini wanamkataa Mungu. Kwa hivyo tuelewe hivyo, let's not take it personal, kwa sababu unapo take personal unaweza ukafanya kitu ambacho hakina faida, lakini when you understand kwamba injili sio ya kwako, kutumwa sio kwako, lakini wewe umetumwa na Mungu kufanya hichi kitu, na hii ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo chochote wanachokufanyia wanamfanyia Mungu. Kwa hivyo utajua kwamba hivi ni vita vya Bwana, sio vita vyangu. Kwa hivyo usitumie nguvu nyingi, usitumie usi rain brimstone na nini, but omba Mungu akusaidie apigane vita, kwa sababu vita sio vya kwako. Na kingine ni kwamba walitambua na kudhamini mamlaka ya Mungu, kwa sababu hapo walivyomuita wali realize kwamba the power of God, na tunaona kwamba Mungu ndiye mwenye mamlaka. Walijua kabisa kwamba Mungu ndiye mwenye mamlaka na nafasi yake na uongozi, kwa sababu yani hawa uongozi walijaribu tu kutumia, yani tunaona kwamba katika historia tunaambiwa kuhusu hawa watu wote nafasi ya uongozi kutumia kumtumikia Mungu na wengine. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hapa watu Mungu mwenyewe alipredestine kwamba hichi kitu kitafanyika. Kwa hiyo tunaona kwamba sio kujinufaisha, kwamba yani hawa wanatumia mamlaka yao wenyewe kuweza ku take care of their own interest, lakini na sisi pia tusitumie mamlaka ya Mungu, mamlaka Mungu ambayo anayotupatia kuweza kufanya ubaya. Kwa mfano kama hawa, ijapokuwa Mungu alifanya hivyo, lakini most of it walikuwa wanajaribu tu ku protect their own interest. Hiyo tu ni point nyingine, just to add on that. Na kingine walijua kusudi la Mungu, hiyo verse 28 tumeshasema tusirudie. Shauri la Mungu lazima litasimama. God cannot change this. Kama hata Yesu alivyoomba, alisema Mungu, kama ni mapenzi yako niondolee hichi kikombe. Alijua it has to be done, na Mungu niondolee hichi kikombe. Kikombe kisingeweza kuondoka, lakini Mungu tu alimtia nguvu. Na kingine waliomba ujasiri, ujasiri kwamba katika whatever they were going through, tumeshasema. Kwa hivyo hapo sihitaji kurudia tena. Kwa hivyo tuombe Mungu atutie ujasiri kama katika chochote tunachopitia, na tusiweze kucompromise, kwa sababu tunaona kwamba Mungu hapa anatuambia kwamba tumeitwa kufuata kwamba anasema kwamba dunia itawachukia na kuwatesa, that is given. Na kingine tunajua kwamba tumeitwa na wameitwa na tumeitwa kuwa waaminifu na mashahidi wajasiri. Ndivyo Mungu anavyotaka kwamba katika chochote tutakachopitia tuwe na ujasiri, tusi give up. Na kingine pia tumeitwa kufuata mfano wake, kwa sababu hapa anatuambia kwamba heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati uko karibu. Kwa hivyo na sisi we shall pass through this, lakini tusikate tamaa. Na pia tunaambiwa kwamba yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humu tena kabisa. Nami nitaandika juu Yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu na jina langu mwenyewe. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba yani kuna faida baada ya mateso yote haya, kuna faida. Na pia tunaona ujasiri, tunaona kama Daniel kwamba katika hii opposition kama hao mitume walivyofanya, yani walisimama kwa ujasiri kabisa na kwa jeuri, wakasema Bwana na ijulikane kwamba hata huyu Mungu akiweza kutuokoa ama asipotuokoa, yani we shall not bow down. Kwa hivyo tuwe na huo ujasiri, ndivyo Mungu anavyotaka. Na kingine, wanafunzi walielewa faida kubwa katika kushiriki mateso ya Kristo kama alivyowafundisha katika hizo siku 40 baada ya kufufuka, kwamba yani aliwafundisha kuhusu ufalme wa mbinguni na akawapa na mifano, kwamba akawaambia kwamba wale aliojidhihirisha kwao kuwa yuhai kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo aliwaambia tu, yani kuwatia moyo na kuwa encourage. Na pia yote alikuwa anawaambia kwamba ni kuwafahamu ufalme wa mbinguni jinsi ulivyo na kitakachotokea, na pia misingi kwa vizazi vijavyo. Yani haya yote ameweka kuweza kutusaidia sisi, kutupa foundation kwamba tutakapopita katika mambo haya yote kwamba tufanye nini. Kwa hivyo kuna hiyo vitu ambavyo kuna hizi scriptures ambazo amewekwa, na anasema kwamba katue iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Alafu pia anasema kwamba sisi ni warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa hivyo yani anatutia moyo, kuna so many verses za kututia moyo kwamba yani sisi tuwe na nia kama ya Kristo, tupatake Mungu alichotuwekea na Mungu atatusaidia, na huko mbele kuna faida kubwa. Haya, naomba nimkaribishe dada Joy tuendelee.
Amina. Nitasoma mstari wa 32 kama ilivyoandikwa. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walimiliki vitu vyote kwa pamoja. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Amen. Karibuni mwenye pointi za kuchangia, tuendelee. Okay, karibu Dr. Belinda, then Dajeni, then Ayua.
Amina. Mimi nataka kushare nilichojifunza kwenye huu mstari wa 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote. Nilikuwa najiuliza hivi mitume wasingesimama kushuhudia, sijui sisi wengine tungekuwa wapi sasa hivi in terms of kumsikia Kristo na kumwamini na kumkubali kwenye maisha yetu kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kama Yesu asingekuwa amefufuka basi imani yetu ni bure. Kwa hiyo imani yetu iko based kwenye kile ambacho Kristo ali accomplish wakati yuko hapa ulimwenguni alipokufa then akafufuka. Na kama mitume wasingesimama kusema kwamba huyu mtu Yesu alikufa lakini amefufuka sasa hivi yu hai, ina maana sisi either kwanza labda tusingesikia kabisa habari zake, kwa sababu ingekuwa hakuna tofauti yake yeye na watu wengine ambao waliwahi kuishi ambao no matter what they did and then walikufa and that was it. Lakini kutokana na ujasiri ambao waliupata kupitia Roho wa Mungu wakasimama na kushuhudia, na sasa sisi tumeweza kujua ufufuko wa Kristo, na kupitia hiyo sasa imani yetu ina sehemu ya kushika, kwa sababu pasipo ufufuo wa Kristo imani yetu ni bure, lakini kwa sababu amefufuka na tumepata hizo taarifa kupitia neno la Mungu, na sisi sasa tunakuwa tuna sehemu ya kusimama tukasema kwa uhakika kwamba huyu mtu yu hai, huyu Mungu aliyekuja akafa kwa ajili yetu alifufuka, yu hai. Na ushuhuda, kwanza shahidi ni nani? Shahidi ni mtu ambaye aliona kitu fulani akakisema, akaweza kukisema akakishare na watu wengine, ndio inakuja basis za ushuhuda. Sasa kutokana na kile ambacho alikiona akashare na wengine, ndio maana tunauita ushuhuda. Kuna mashahidi wa aina nyingi. Kwa mfano kuna kesi mbalimbali zinazokuwa zinaendelea kwenye courts of law kutokana na mambo mbalimbali. Kuna wale ambao wanaitwa eyewitnesses, ni yule mtu ambaye alishuhudia kitu kabisa akaenda kukiona, na ushuhuda wao unakuwaga very powerful kwa sababu alikiona, sio kama yule mtu ambaye anahisi au alikuja akakuta kitu fulani kilishatokea, inakuwa sio tena eyewitness account. Kwa hiyo hizi walichokuwa wanasimama wanaongea mitume, these were eyewitness accounts ambazo sasa zimebeba uzito mkubwa kwa sababu walishare walichokiona kwa macho yao wenyewe. Sisi wenyewe kuna mambo mengi ambayo Mungu ametutendea, anaendelea kututendea na atatenda. Lakini sasa yale ambayo unafanyiwa na Mungu, je, una share na wengine ili waweze kusikia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako? Kwa sababu ushuhuda unamjenga wewe mwenyewe kwanza, lakini pia unamjenga yule mtu mwingine ambaye anakwenda kusikia wewe mwenyewe, kwa maana ya kwamba utakapokuwa unakuja kupita kwenye situation fulani, unakumbuka mambo ambayo Mungu alishakutendea huko nyuma, unajua kabisa kama Mungu aliweza kunifanyia moja, mbili, tatu, hata hili Mungu atalitenda, kwa sababu nimeshayaona matendo yake mimi mwenyewe kwenye maisha yangu. Lakini unaposhare ule ushuhuda na mtu mwingine, inawezekana katika jaribu uliokuwa unapita Mungu alikuongoza kwenye mstari fulani ambao ndio ulikuwa umeusimamia kama neno lako ambalo ulikuwa umepewa kwa wakati huo, and then kile kitu kinapokuja kutokea ukaja kushare na mtu, unaweza ukakuta hilo neno ambalo lilikujenga wewe likakusaidia ukasimama, inawezekana ndio hilo likawa neno la imani kwa mtu mwingine, ili na yeye aweze kusimama kwenye situation anayopita, kwa sababu tunaambiwa imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo tusibaki na shuhuda zetu. Sometimes unaweza kusema hiki ni kitu kidogo sana ambacho Mungu amenifanyia, lakini huwezi kujua kitakuwa na impact gani kwenye maisha ya mtu mwingine. Amina.
Amen. Basi kabla hamjaongea wengine, ni watahadharishe tu kwamba tuna only 10 minutes. Maybe sijui mwalimu atataka tuongeze dakika ngapi, lakini naomba yeyote anayeongea please, kama point imeshaongewa then don't talk about it. Kama ni kitu kipya au unaiona kwa mtazamo mwingine, please tuangalie ili tuweze kwenda kwa muda. Karibuni. Kuna Jane, baada ya Jane kuna Sayua, then kuna Sister Tina. Karibuni.
Okay, Bwana asifiwe. Mimi kwenye mstari wa huu wa 32 nimeona kwenye nini hiyo, bali walikuwa na vitu vyote vya ushirika.
Amina.
Yaani ushirika ni kama ushirikiana au kwa pamoja, something like that. Let me put it that way. Ushirika. Lakini ushirika ndio maana ya Kristo, kwa pamoja. Lakini swali langu linakuja, je, sisi ni washirika au ni kushiriki tu kwa kuongea? Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia, I'm sorry kuenda kuongea sana au kufuatilia fuatilia vitu vya watu, ukiangalia hata huduma zinatofautiana sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya vile bado tunakuwa tunakuwa tunamuumiza Kristo. Tumeona makanisa yalivyogawanyika sasa hivi. Umeona, yani kwamba kuna upande huu walikuwa wanasema sijui sisi tunaamini magei wawe makanisani, makanisa mengine hakuna magei, ushirika ule unakuwa unavunjika. Umeona, na hapo tunakuwa tunagawanya nguvu za Mungu na zile nguvu za giza kukaa pale. Mgawanyo wa ushirika, mgawanyo wa kanisa. Lakini kwa hapa tunawaona hawa hawakuona vitu wala hawakuona mali, wao walikuwa wanamuona Kristo. Swali langu mimi na wewe kwenye hizi huduma sasa hivi tunazoziona, you can see, yani money is come first.
Hata wahudumu wa wengine unakuta kwamba when it's come like huyu bwana yuko hivi, yule anabidi ukimbilie sehemu yenye hela sana, lakini Mungu na sisi aendelee kututia nguvu. Kuna siku moja mtumishi mmoja alikuwa anaongelea madhabahuni, alikuwa anaongelea kuhusu kuna, watu wanakuwa wanaombewa, akasema naomba waombee wanaonukia kikwapa na wanaonukia perfume wote waombewe kwa sawa, na akawa anawakanya waumini, naomba msiwape sadaka waombaji wangu, sadaka zote zipite huku, kwa sababu hizi mnazigawanya, mnagawanya watu wale waanze kugawanya kwa wenye uwezo wawe hivi na wale maskini. No, mnaleta ujangwa kwenye madhabahu, mnaleta ukaufu kwenye madhabahu. Lakini hapa tunajifunza, unaona hawa, yani money was nothing to them, kila kitu kilikuwa kwa pamoja. Kwa hiyo na mimi na wewe tujiangalie katika huu ushirika wa Kristo. Tumemkiri Kristo, sisi ni wokovu. Je, tuna huo ushirika kwa pamoja, au ni hii hela imekuja kudamage, au hivi vitu vimekuja kudamage, au fame? Kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya fame, to be in position. Je, ni fame inaipeleka pale? Je, is because of the money? Tukatae katika jina la Yesu. Mungu akatupe ule ushirika ambao tunauona hapa. Barikiwe. Ngoja niwakaribishe wengine.
Amen. Karibu Ayua.
Bwana Yesu asifiwe. Mi sina cha kuchangia, ila tulikuwa na swali ambalo halipishani sana na Sister Jane, kwa sababu hapa tunaona wenyewe walikuwa na one heart one soul.
Amina.
Sisi ambao tunaamini saizi tuna nini labda yani kitu gani ambacho kinatufanya tusiwe kama wale wa kwanza? Kitu gani labda wenyewe walikuwa wanapokea roho gani, wenyewe walikuwa wanapokea, walikuwa na moyo gani, ili tujue labda wapi ambapo panatutofautisha, kwa sababu mimi wakati huu sielewi. Naona labda hiyo labda kwa neema ya Mungu labda tutaweza kuidiscuss labda after this, kama Mungu atatupa neema na kibali, sababu wakati mwingine sielewi. Unakuta makanisa mengine saizi unakuta maskini anazidi kuwa maskini na yule kiongozi ndio anakuta anakuwa tajiri. I don't understand. Je, ni kwamba wale hawana moyo mmoja wa Kristo au wale hawajaamini? Asante.
Amen. Ubarikiwe. Labda kwa kujibu haraka, lakini tunaweza tukaendelea baadaye kama tutakuwa na time. Naweza nikasema kwanza tukumbuke tumeambiwa hizi ni siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Unaona eh? Kwa hiyo na pia katika makanisa ambayo mengi wengi tunakwenda sasa hivi, unakuta naweza nikasema wanaingia waliookoka na wanaingia ambao hawajaokoka, au wapo wengine ambao walikuwa wameokoka wakaacha mle mle ya lakini Biblia inasema sielewi ni wapi ambako nasema kanisa ni kama kokoro, kwa hiyo linavua everything. Kwa hiyo unakuta pakishakuwa na watu wawili ndani ya kanisa, of course kuna vitu vingine ambavyo havitaenda sawa, lakini ndio maana tunapojifunza haya mambo tunafundishwa kwamba kikubwa ni upendo, na ipo mistari ambayo nasema kwamba amri ambayo Mungu ametuachia ni upendo na tupendane. Kwa hiyo ndio maana hatutakiwi kuwa na ile group ya kusema labda kwamba kwa sababu sisi tuko kwenye kanisa hili tupendane hawa wa no, tunatakiwa tupendane kwa sababu ukimpenda mwingine kwanza utataka kikubwa ambacho akipate cha muhimu ni kumjua Yesu. Mtu akishamjua Yesu kwa ukweli, hivi vitu vingine vyote ni minor, havitakuwepo. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba pia hata katika watumishi wapo watumishi wa mshahara kama alivyokuwa anajaribu kuongea Jeni, na wapo watumishi ambao wameitwa. Kwa hiyo there are certain things ambazo sisi hatuwezi kuvichange, na ndio maana the big thing tunatakiwa tufanye ni maombi. Tunapoomba tukumbuke kuomba na kuombea Mungu abadilishe kanisa kabisa. Amen. Basi naomba dada Tina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nitasema tu kwa kifupi, pointi yangu imeshazungumziwa karibu na watu wote, lakini mimi kwa njia ingine kidogo nataka kusema hivi, ule ushirika ambao tunakuwa nao kanisani, nachukua sasa upande wa kiroho. Kule tulikosoma wanasema kila mtu alikuwa analeta mali zake vikawa kwa, yani vikatumika kwa ushirika. Sasa mimi napenda kuzungumzia kuhusu karama. Mungu ndiye anayegawa karama kwa watu wote, na hizo karama sio za mtu binafsi, zinahitajika zitumike katika kanisa, na Mungu amesema mmepewa bure na mtoe bure. Sasa kwa bahati mbaya, watumishi wengine wenye karama wanazitumia karama kwa faida zao peke yao, kama watumishi wengine ambao wameshazungumza. Wanatoza pesa labda vitambaa wanauza na nini, badala ya kuleta hiyo karama kwa ajili ya utumishi wa kanisa kwa pamoja, kwa ushirika, lakini wanatumia karama kwa faida zao. Kwa hiyo kwa kweli tumuombe Mungu pia atusaidie katika makanisa yetu. Amina.
Amina. Karibu Dakanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka tu kuongezea kidogo pointi yako hapo, Sister Joy, kuhusiana na upendo. Nilikuwa nataka kuangalia hii point aliyoiraise Aiwa kuhusiana na kwa nini hatuko katika kama wenzetu walivyokuwa. Ukiangalia kuna issue ya sacrifice of time. Unajua mara nyingi watu wengi we are maybe willing to give money au material things, lakini we are not willing to give our time. Na mara nyingi unakuta hii inasababisha mambo mengi yanashindwa kufanyika, tukikumbuka tu kwamba Mungu ndo anayetoa muda. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuna mglorify Mungu na huo muda anaotupa, na ndio maana mimi nachosisitiza yani kwa sisi mara nyingi ni time, watu hawako ready kucommit time, ndio inasababisha mambo mengi.
Imepona?
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nitaishia hapo kwa ajili ya muda pia.
Amen. Karibu Darazia, uendelee.
Amen. Amen. Nilikuwa nawasikiliza na nikawa namsikiliza dada Tina. Ni kitu kipya. I never thought of it like that. Anyway, nikawa nawaza kwamba hizo gifts ambazo watu wamepewa kama zikiletwa kanisani, imagine how much ambayo ingeweza kubenefit watu. Anyway, haya, ngoja niendelee. Okay, kitu ambacho nimekiona ni kwamba kulikuwa na upendo uliotukuka, nguvu ya umoja ambayo ilikuwa walikuwa kwenye moyo mmoja na roho moja, one heart, one mind, kushirikiana, hakuna ubinafsi. Alafu nikakumbuka ile Zaburi 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Naomba niishie hapa hapa, ni kama umande. Okay, maana alafu verse hapa chini, maana huko ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa hivyo kunapokuwa na umoja, tunaona nguvu ya umoja kwamba inaleta baraka nyingi sana, kwa sababu walivyokuwa pamoja, walikuwa pamoja na umoja, walivyokuwa wanashirikiana, injili iliongezeka, neema iliongezeka, baraka ziliongezeka, watu waliongezeka, there was so peace, yani kulikuwa na amani ambayo ilikuwa sio ya kawaida, kwamba walikuwa wanapitia changamoto nyingi, lakini hiyo neema iliwa sustain. Kingine nimeona ni kwamba mitume walihubiri kwa kushuhudia, kwa sababu yani kulikuwa na neema kubwa, kulikuwa na mateso, lakini katika hayo mateso walikuwa wanashirikiana, wanasaidiana. Kwa hiyo tunaona kwamba mitume walitestify kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, hiyo boldness walioomba na confidence Mungu aliwapatia. Kwa hivyo neema iliongezeka ikawa juu yao, ushuhuda, yani kulikuwa yani I cannot even imagine, yani kuna ile wanasema kwamba ni utopia, yani unaishi katika nchi ambayo another level, yani ni kama jinsi ambavyo upendo wa Mungu unavyojaa, ile amani ya Mungu inapokuwa moyoni mwako, yani you feel so peaceful in your heart, yani ni beyond comprehension. Kwa hivyo tunaona kingine, Petro na Yohana wanaendelea kuhubiri Injili kama walivyo waambia baraza kwamba despite your opposition hao wanaendelea tu. Kwa hivyo hapa tunaona Yohana anawajibu akamwambia kama ni haki ya mbele ya Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Kwa hivyo wao wanaendelea tu kuhubiri Injili kwa sababu it was a peaceful, it was a difficult time but it was also a peaceful time. Alafu kingine tunaona kwamba utoaji na kujaliana. Nimesema hapo kwamba neema inapokuja favor inaongezeka, kwa sababu tunaona kwamba huko tutakapoenda mbele hapa tunaona hii Matendo 7 ni pale Stephen alivyokuwa stoned, lakini tunaona kwamba neema inavyoongezeka mateso ndivyo yanavyoongezeka, lakini tunaona kwamba katikati yao hapa kulikuwa hakuna ubinafsi, hakuna selfishness, waliweza kusaidiana, na tunaona kwamba kutokana na hiyo hali waliamua kuchaguliwa. Huyu Stephen alichaguliwa na mwenzake ili mitume waweze kuconcentrate kwenye kuhubiri Injili, kwa sababu waliongezeka watu wengi walikuwa na mahitaji, kulikuwa na malalamiko kwamba kuna wengine wanakuwa favored, wengine hawapati misaada. Kwa hivyo Stephen alichaguliwa kuweza kusaidia, kuweza kutoa hiyo misaada. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa na kujaliana sana.
Na ndivyo ambavyo Mungu anavyotaka kwamba tupendane, tusaidiane. Kwa hivyo tunaona kwamba haya mateso ilikuwa ni ili injili iweze kuexpand na kanisa liweze kuexpand. Kwa hivyo walituma, kwa sababu kama Yesu anasema hapa, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo haya mateso haya na neema na kibali vyote vilikuwa vinaenda kwa pamoja. Kwa hivyo injili inahubiriwa, watu wanaongezeka, na kingine wanasema yani ni kusisitiza tu, kwa sababu ilibidi waende ili waweze kuhubiri injili kwa watu wengi, ili watu wengi waweze kumfahamu Mungu. Kwa hivyo na pia katika hichi kipindi pia walipokea nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu nakumbuka pale mwanzoni walijazwa na Roho Mtakatifu, waliambiwa msiende kufanya kazi, msubiri kwamba mtapata nguvu na msaidizi Roho Mtakatifu. Lakini hapa tena baada ya kuanza kufanya kazi wakawa threatened. Kwa hivyo wanahitaji extra strength. Kwa hivyo wakarudi tena kwenda kuomba. Kwa hivyo wakazidi kujazwa nguvu tena. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yupo, tunapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu continuously ili tuweze kuwa na nguvu ya kuweza kufanya kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na kuweza kufanya kazi ambayo Mungu ametupatia. Alafu na kingine pia tumepokea zawadi kubwa hapa pia. Kwa mfano kama hii Warumi 8:17 anasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Na pia anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pamoja na Kristo. Kwa hivyo haya mateso ina faida kubwa. Mateso ni kuexpand kwa kanisa, kuna mambo ya kuachia tamaa, lakini Mungu anatupa that grace ya kuweza kusurvive. Na pia anatupa hiyo, anatukumbusha kwamba kuna faida baada ya kuteseka, kuna hii faida kwamba tutakuwa warithi wa Kristo, tutapata ufalme wa milele. So ni kuwatia moyo. Na kingine swala la kutoa hapa, ili swala la kutoa limekuwa very contentious kwa watu wengi, kuna so many school of thoughts, lakini kikubwa ambacho ninachokiona mimi hapa katika kutoa ni kwamba tunaona katika kutoa ni kwa kupenda na sio kulazimishwa. Kwa mfano hapa tutakapoona atakaye Rebecca atakapokuja next week tutaelezea. Hakuna mtu aliyeshurutishwa, lakini ni ule tu mtu anatoa jinsi anavyotaka mwenyewe, atoe kwa kupenda. Hata Mungu anapenda cheerful giver, kwa sababu sisi tumepewa freely given, freely give, na chochote Mungu anachotupa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo ndio maana unaona kama Belinda alivyokuwa anasema kwamba kama wao wangekalia Injili wasingehubiri, sisi tusingeweza kupata Injili. Kwa hivyo Mungu anatubariki kwa ajili ya sisi wenyewe na kwa ajili ya kubariki watu wengine. Kazi yake iendelee, watu wamjue Mungu, watu wapate tumaini, watu wabadilike. Kwa sababu Mungu anapokupa kitu unakaa nacho, if you don't share it, haki add value. Kwa sababu unapokuwa kwa mfano wewe umepewa huduma ya kuhubiri, if you don't preach then what happens to you? Mungu amekupa karama ya uponyaji, unakaa nayo, you don't do that, inakusaidia nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio Mungu atakuponya, lakini amekupa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo Mungu anapenda kwamba anachotupatia tunakishare freely, kwa sababu kama hapa anasema kwamba kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Yaani hapa ni Anania na Safira, kwamba walivyoona, kwa mfano tunaona kwamba huyu Barnabas alienda kuuza akaleta out of his own heart. Basi na wao wakajipendekeza, wakaona na wao waende wakafanye nini? Waende wakafanye hivi. Lakini walivyoenda kuuza wakaamua kufanya nini? Kuficha baadhi ya vitu vile, hiyo hela kwa ajili ya manufaa yao. Kwa hivyo Mungu anapenda, hatuwezi kumdanganya Mungu. Mungu anaona moyo na anajua. Kwa hivyo unapotoa, toa kwa moyo, na hata ukifanya kwa hila Mungu pia anakuona. Kwa hivyo utaratibu wa kusaidia maskini. Kwa mfano tunaona kwamba utaratibu wa kusaidia maskini sio tu katika hii New Testament, katika kipindi hicho, lakini tunaona kwamba hata katika sheria ya Musa kulikuwa na utaratibu. Kwa mfano katika mambo ya Walawi 19:9 wanasema walikuwa na utaratibu kwamba na mtakapovuna Na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa katika pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika, uyaache kwa ajili ya masikini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wako. Walikuwa na utaratibu kwa sababu wanajua kwamba katikati yao kuna maskini na wasiokuwa na uwezo. Kwa hivyo kwa hii context ya mitume hapa tunaposoma 4 ni kwa wale ambao kipindi hicho kulikuwa na mateso kwa wale ambao walikuwa wameamini. Kwa hivyo ndio walikuwa wanajikusanya pamoja wanasaidiana, lakini tunaona kwamba huu utaratibu wa kusaidiana ulikuwepo, kwamba pia tunakumbuka ile story ya Ruth na Boaz. Yeye mwenyewe alikuwa anaacha hivyo, na Ruth na Boaz alikuwa anaenda, aliambiwa na mama yake aende akakusanye, ndio akaenda kwenda kukusanya kama nilivyosoma hapo, kana kukusanya wakapata chakula, kwa sababu tangu walivyotoka kule walikuwa hawana chakula, ni masikini. Kwa hivyo Mungu anapenda tushare na watu ambao hawana, ndio maana aliweka utaratibu kwamba alijua katika Israeli kuna masikini ambao walikuwa hawana uwezo, ndio akaweka hiyo provision. Na pia kuna sheria nyingi. Nakumbuka pia kuna kingine walikuwa wanasema kwamba wanalima lakini mwezi wa 7 pia wanapumzika. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa order, Mungu anajua kila kitu. Na kingine pia kusaidia wenye shida, tunaona pia okay, kutoa, tunapaswa kutoa kusaidia wenye shida na sio kwamba tuna promote uvivu. Kuna watu wengine hawataki kufanya kazi, wanataka tu wasaidiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba hii Wathesalonika wa pili hii 3-10 wanasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi na asile. Kwa hivyo kuna watu wengine hawataki tu kufanya kazi kwa sababu tunaambiwa kwamba si ni Wakristo, we are supposed to be generous. Kwa hivyo wanategemea tu kwamba watasaidiwa. God anataka mtu afanye kazi, kwa sababu Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alifanya kazi, aliumba mbingu in 6 days, baadaye akapumzika. Kwa hivyo hii kutoa msaada tusitake for granted. Alafu na kingine tumesema pia kutoa kwa moyo, kila mtu atoe jinsi anavyotaka. Alafu pia tunasema they are good to do, to be rich in good works, to be generous and to share. Kwa hivyo hiyo tu ni msisitizo. Na kingine walikuwa unified in purpose and identity among believers, ambayo ili lead to tangible action, ambapo tunaona Holy Spirit leading, generosity, charity. Kwa hivyo tunaona kwamba kitabu hichi cha Acts ni kwamba wanasema ni Acts of the Apostles. Lakini pia kingine tunachoona ni kwamba tunaona kwamba katika hichi kitabu kwamba kutokana na hiyo kazi waliofanya kulikuwa na a lot of unity katika wao, na pia tunaona kwamba tunaweza kusema kwamba hichi kitabu ni matendo ya mitume, lakini pia tunaona kwamba ni matendo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaona pia ni kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu pia ni Roho Mtakatifu akifanya kazi kwa kushirikiana katika kuleta wokovu na kubadilisha maisha ya watu. Na tunaona pia kitu kingine, Mungu hapendi tuwe possessive, kwa sababu sisi kuna watu wengine kwamba tuko very selfish na tusiwe very possessive. Mungu hapendi kwamba tuwe very possessive, kwa sababu kila kitu tulichopewa sio kwa ajili yetu sisi peke yetu, lakini kwa ajili ya watu wengine. Tunaona kwamba Mungu anataka tuwe stewards wazuri na tuwe generous. Kwa mfano kama hiyo Timotheo hiyo 1:6-18 inasema, walio matajiri wa ulimwenguni wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Waamuru watende mema, wawe matajiri katika kutenda mema, wawe wakarimu na wawe tayari kushiriki na wengine. Mitume walikuwa na mitume walikuwa na kibali na walikubalika. Kwa hivyo waliletewa vitu waweze kugawa. Kwa hivyo na sisi hapa tunaambiwa tu kwamba hivi vitu ni vya duniani, ni temporary, tusivifanye vikatufanya tukamiss mbingu. Na kingine tunaambiwa kwamba tu invest katika internal rewards, not katika temporary gains, kwa sababu kama Luka anavyosema kwamba hivi vitu ni vya hapa tu na vitakwisha. Ni afadhali kuwekeza katika mbingu, kuwekeza katika matendo mema, kumtumikia Mungu, lakini sio katika kuhodhi utajiri na Kuutumia kwa in a selfish way, to share na watu. Alafu kingine, kama hii hapa, naomba tu nisome. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru na ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, lakini Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Kwa hivyo Mungu ata provide. Kwa hivyo let's not focus kwenye vitu vya temporary, lakini eternal things. Na kingine, I'm almost done, Dada Joyce. Kingine ni kwamba tumwamini Mungu, hatupotezi chochote. Tunapomwamini Mungu hatupotezi chochote na kupata kila kitu, kwamba sisi ni mawakala. Mungu anatutrust kwamba chochote anachotupa tukitumie kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Na Mungu ni mwaminifu. Mnakumbuka hiyo ya talanta, kwamba Mungu anapokupa kitu, unapokitumia vizuri atakuongeza, na unapokupa na ukitumii vizuri atakunyang'anya. Na kingine tunaona kwamba hapa tunaona kwamba ni mwanzo wa charity na welfare system, naweza nikasema, kwa sababu tunaona kwamba huyu Yusufu ambaye pia ni Barnaba alikuwa ni Mlawi, alikuwa pia ni kuhani, na pia walimuita mwana wa faraja. Alikuwa ni mtu wa Kipro. Kwa mfano kama tukisoma hiyo Torati hiyo 18, huyu alikuwa ni Walawi. Walawi tunaona kwamba wao waliambiwa kwamba wao watakula na kunywa kanisani, hawakupewa urithi na nchi kama wengine walivyopewa. Lakini huyu alikuwa Mlawi, lakini aliweza kutoa, aliweza kuwa na kitu cha kuweza kutoa na kuweza kushare na watu wengine. Na pia tunamuona kwamba hata sisi pia Bwana ndio urithi wetu na Mungu ndio anayetupa kila kitu. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Barnaba wamemleta specifically kwa sababu tunamuona kwamba alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni missionary, alikuwa ni mwinjilisti. Tunaona kwamba huyu pia Barnaba alimleta Paulo kwenye kundi, kwenye kanisa la Antioch baada ya mitume wa Jerusalem kumkataa kushirikiana naye na kujumuika naye. Tunaona kwamba hawakutaka kushirikiana naye kutokana na jinsi ambavyo ile kazi yake aliyofanya ya kuwatesa kanisa. Na pia tunaona kwamba Matendo hii 9:28 tunaona lakini Barnaba akatwaa akampeleka na kwa mitume akawaeleza jinsi ambavyo alimuona Bwana, alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Kwa hivyo huyu Barnaba pia zaidi ya kwamba yeye alitoa na kuweza kupeleka kwa mitume, yeye pia ndio alimpeleka na kwenda kumsemea huyu Paulo ili waweze kumwamini kwamba ni kweli amebadilika. Kwa hivyo jamani, mimi nimemaliza. Hiyo ndio mwisho wa Mathayo
Matendo.
mwisho wa Matendo ya Mitume 4. Kwa hivyo nimemaliza. Mungu awabariki sana. Back to you, moderator.
Amen. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki Darazia. Mungu awabariki wadada wote ambao mmechangia. Nafikiri tumepata kitu. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, twende tufunge alafu.
Hallelujah! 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 Hallelujah!